Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani Jumaa ya leo hii, ikiwa ni Ijumaa ya usiku wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari tumeshashuhudia michezo kadhaa ambayo imeanza kupigwa na tunatarajia mchezo mwingine utaanza majira ya saa 4 za usiku, Simba Sports Club wakiwa ugenini kukabiliana na Asec Mimosas kule nchini Ivory Coast. Na kwa kuanza Mshikemshike Viwanjani ni kujuze kwamba mnyama Simba majira ya saa 4 usiku huu anashuka katika dimba la Felix Houphouët-Boigny mjini Abidjan nchini Ivory Coast kukabiliana na wenyeji wake Asec Mimosas kwenye mechi muhimu ya kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika. Huu ni mchezo mgumu sana kwa Simba, lakini wanahitaji kufanya jitihada kubwa na kupata ushindi ili waweze kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu kwa hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa zaidi kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Simba inashika nafasi ya pili katika kundi B ikiwa na alama 5, huku Asec Mimosas ikiongoza kwa alama 10, wakati Jwaneng Galaxy ya Botswana ikishika nafasi ya tatu kwa alama 4 na Wydad Casablanca ya Morocco ikishika mkia kwa alama zake 3. Awali ya yote, Michael Johnson Nguli, unaona vijana wa timu ya soka ya Simba walikuwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huo,
Na sasa hivi ninavyozungumza wako uwanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo husika.
wako uwanjani eh? Michael, awali ya yote karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo, na tunakwenda kutazama japo kwa uchache mchezo huo wa Simba, na kama unavyoona hapo baadhi ya wachezaji Aishi Manula pamoja na wenzake Ali Salum wakiwa katika mazoezi yao ya mwisho, na tunafahamu leo hii miongoni mwa watu ambao watakosekana katika mchezo huo ni Ayub Lakred kwa sababu ya kuwa na kadi 3 za njano mpaka kufikia hii leo.
Asante sana. Naam.
Tuanze kutazama mchezo wenyewe kwa ujumla wake, Michael. Asec Mimosas tayari akiwa na alama zake 10 amefanikiwa kufuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Je, hii inakupa taswira ya mchezo wa aina gani hii leo?
Kwanza kuna mambo mawili kwenye huu mchezo. Jambo la kwanza ni ASEC kuendelea kuweka rekodi kwa maana ya kuwa na 100% ya ushindi. Hilo nafikiri watakuwa wanaliangalia wao kama wao, lakini kwa upande wa Simba wao pia wanajua umuhimu huu mchezo kwa sababu kama watashinda huu mchezo maana yake watakuwa wanatengeneza ile gap kati yao na hizi timu nyingine kwa maana ya Jwaneng Galaxy pamoja na Wydad Casablanca.
Pamoja na Wydad Casablanca.
Itategemea pia mechi ya kule itakuwa na matokeo ya aina gani. Kwa hiyo nafikiri wanaangalia zaidi kushinda huu mchezo kwa sababu kundi limekaa kiufundi sana.
Bado timu tatu zina nafasi.
Yaani bado wanasema kundi bado liko wazi. Yaani kuna timu ukiondoa ASEC kuna timu ambazo zinaweza zikapata nafasi ya kwenda katika kuchukua.
Ukiondoa bado zote timu tatu zina nafasi ya kufuzu,
Yes, kwa hiyo unaweza kuona pia ugumu wa hili kundi, lakini unaweza kuona pia pressure ambayo wako nayo Simba kwa sababu hii ni moja kati ya mechi mbili muhimu ambazo zimebaki kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na wanaenda kwenye hatua inayofuata. Ingawa si mechi rahisi. ASEC moja kati ya timu bora kwenye hili kundi, kama sio kwenye haya mashindano mpaka sasa hivi, kwa sababu pointi 10, wamefunga goli 7 katika michezo 4, wameruhusu goli 1. Ni timu ambayo unaona imeonekana imekamilika kwa sababu wana uwezo mzuri wa kufunga na wana uwezo mzuri wa kuzuia. Kwa hiyo unaona wanaingia wakiwa kama timu ambayo inaonekana kama inaweza ikawa na nafasi, lakini kwenye football hakuna vitu kama hivyo kusema kwamba kwa sababu timu ina alama hizi na rekodi hizi inaweza ikapata nafasi.
wa kuzuia kufuzu.
Nafikiri bado mechi ni ngumu, hasa ukizingatia kwa Simba ambao pressure kwao ni kubwa kwa sababu wanatakiwa kushinda hii mechi, lakini pia pointi zao 5 wanaona kabisa kwamba pengine leo kama hawatapoteza huu mchezo kwa maana ya kushinda au hata kupata sare peke yake kabla ya kuja kuangalia mchezo wa nyumbani, wanaweza wakapataje alama 3. Nafikiri hilo ndo kitu, hicho ndo kitu ambacho nakiona kwamba kinasababisha pia ni moja ya sababu ambazo zinaufanya mchezo kuwa mgumu.
Ubora wa kocha Abdelhak Benchikha, uzoefu wake katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa katika vilabu mbalimbali, unakuwa na mchango kiasi gani katika mchezo muhimu kama huu ambao pengine kwake yeye ndio mchezo ambao ni wa do or die, kwa sababu iwapo atapoteza mchezo huu manake ni kwamba matumaini atakuwa finyu zaidi, lakini pengine akipata ushindi katika mchezo huu, tafsiri yake ni kwamba matokeo ya mchezo mwingine kati ya Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca huenda yasimsumbue sana. Unafikiri uzoefu wake, ufundi wake unaweza ukawa na mchango kiasi gani katika mchezo huu?
Ni mwalimu ambaye ana mchango mkubwa kwa sababu kwanza anayafahamu vizuri haya mashindano, Lakini pili, uzoefu wake kwenye haya mashindano. Lakini wakati mwingine pia mwalimu anaweza kuwa bora na akawa na mbinu nzuri, lakini mwisho wa siku wachezaji ndio ambao wanaenda kuonyesha kile ambacho mwalimu yeye anakitaka na kile ambacho amekifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo nafikiri pamoja na ubora wa mwalimu, uzoefu wa mwalimu, bado wachezaji wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kile ambacho anakiongea mwalimu au anakielekeza mwalimu wanaenda kukifanyia kazi kwa 100%. Uzoefu peke yake ni jambo la kwanza na unastahili na unatakiwa kwenye timu yoyote duniani, lakini pia hiyo approach ambayo wanaenda kutumia, maana yake hapa sasa inakuwa ni jukumu la wachezaji. Mwalimu atawaelekeza, lakini wachezaji ndio ambao wanaenda kuitekeleza ile mbinu katika uwanja na dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo naamini kabisa mwalimu peke yake anatosha kwa maana ya uzoefu, lakini pia wachezaji nao pia wana sehemu yao ambao ni kubwa zaidi pengine kuliko ya mwalimu kwa wao kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo.
Simba wamewahi kuwepo katika nafasi kama hii. Yawezekana kwamba bado mchezo wa mwisho na wenyewe pia ukarudi tukaja kujadili katika namna kama hii, iwapo matokeo ya leo yatampa ushindi timu moja ambaye kwa mfano kama atapata ushindi Jwaneng Galaxy, maanake ni kwamba mchezo wa mwisho kati yake yeye na Simba utakuwa unaamua nani ambaye anafuzu pamoja na Asec Mimosas. Tukiuzungumzia tu mchezo wa leo kama mchezo ambao pengine unaweza ukaipa Simba nafasi bora zaidi ya kufuzu pamoja na Asec Mimosas. Simba amewahi kuwa katika nafasi kama hii.
Naam.
Amekabiliana na AS Vita akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Nkana Red Devils katika dimba la Benjamin Mkapa, na akaweza kupata matokeo mazuri yaliyompeleka katika hatua za robo fainali katika misimu tofauti. Unafikiri uzoefu wa baadhi ya wachezaji ambao wako Simba ambao walishiriki katika michezo ile mingine hiyo niliyotaja iliyotangulia, unaweza ukawa una mchango kiasi gani ikizingatiwa kwamba sasa hawapo nyumbani, wanapambana katika hali kama hiyo wakiwa ugenini?
Wachezaji wenye kwa maana ya watu wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi hicho katika nyakati zile zilizopita ambazo Simba walifikia hatua fulani kwenye mashindano haya, bado ni sehemu muhimu ya kikosi kwenda kufanya vizuri, kwa sababu kuna mechi ambayo unaweza ukakosa matokeo au ukapoteza au ukashinda kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao uko nao. Experience, uzoefu, yani kwenye football uzoefu kwanza ndio kitu cha kwanza kwa mchezaji, hata kwa mwalimu pia, kwa maana ya kuyajua mashindano, kujua mbinu za mpinzani, kujua rekodi za uwanja. Tunajua kabisa Houphouët Boigny ni uwanja ambao umekuwa maarufu sana baada ya AFCON.
AFCON
Watu wengi sana wamekuwa wakiujua na vitu kama, lakini ni uwanja wa muda mrefu. Lakini bado experience ya wachezaji kama akina Chama, akina Kapombe, akina Manula bado ina nafasi yake kwenye timu, kwa sababu tayari unapocheza mechi nyingi kwenye mashindano kama haya makubwa Afrika kwa ngazi ya klabu, unaendelea kutengeneza yale mazingira ya kuendelea kuzoea mashindano na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naamini experience ya wachezaji wengi ambao wako kwa klabu ya Simba inaweza ikawasaidia kwa asilimia kubwa wao kupita kwenda kwenye hatua inayofuata, hasa ukizingatia mechi ya ugenini. Principles za mechi ya ugenini, usiposhinda usifungwe.
usifungwe,
Bas, yani unatakiwa upambane, usiposhinda usifungwe. Maana yake uondoke na alama moja, halafu utaangalia katika mchezo unaofuata itakuwaje. Huku naamini kabisa maombi ya wanasimba na Watanzania kwa ujumla, kwa maana ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tuna timu mbili kwenye ligi ya mabingwa, ni kuomba mchezo wa Wydad na Jwaneng Galaxy angalau uwe sare, asipatikane mshindi, ili kuwapunguza kasi mmoja wapo pale, kwa sababu mmoja akishinda pengine changamoto inaweza kuja kwa mwishoni, ikaja kuwa kwenye goal difference.
asipatikane mshindi, pressure inazidi kuja.
Kwa bahati mbaya Simba kwenye goal difference kidogo hawako vizuri sana.
Yuko vizuri
Hawako vizuri sana kwa sababu wamefunga goli tatu, kama nitakuwa niko sahihi Moses utanirekebisha.
Simba wana plus katika goal difference, Simba wana plus, lakini wapinzani wao wote wana minus.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuona pia hiyo pia inaweza ikasaidia, lakini sasa utakiwi kusubiri mpaka kuja kuhesabiana magoli baadaye na nafasi zimekuwaje.
Ikasaidia, lakini kusubiri wakati huo.
Ni bora ukafanya mapema zaidi kuliko kuja kunani baadaye zaidi. Lakini naamini kabisa kwa experience ya wachezaji, kwa wakitazama wao wenyewe Simba wakitazama rekodi yao nyuma, wanaona kabisa kwamba tunaweza, kwa sababu mwaka fulani tulifikia hatua fulani na tunaweza tukavuka hatua fulani. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia inaweza ikawapa nguvu na wakafanya vizuri zaidi. Kikubwa ni kwamba wapunguze tu hizo mistake ambazo wakati mwingine zinakuwa zinaleta changamoto. Unaweza ukifungwa goli la mapema wakati mwingine unaweza kukuta unatoka kwenye mstari, ukipoteza utulivu wakati mwingine unaweza ukajikuta unatoka kwenye mstari. Kwa hiyo naamini kwa experience ya wachezaji ambao wako kwenye klabu ya Simba wanaweza kufanya vizuri na wana nafasi ya kufanya vizuri.
Na kitu kingine kikubwa zaidi huwa ni kwamba ukianza kukumbuka ile furaha ya kufuzu, mara nyingi huwa inazidi kukupa hamasa, kwa sababu unatamani uipitie tena wakati mwingine. Kila la heri Simba katika mchezo wa baadaye hii leo.
Tukitoka kwa Simba tuelekee sasa kwa watani wa wajadi Young Africans. Kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi amesema kikosi chake kipo tayari kuwania alama tatu dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria katika mchezo wa kesho wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Naye nahodha msaidizi wa Yanga Dickson Job amesema wachezaji watavuja jasho jingi kusaka ushindi na kumuunga mkono mchezaji mwenzao Pacome Zouzoua ambaye mchezo huo ni maalum kwake.
For us, it's a crucial game, no? It's a must-winning game. We are in the, I think, the toughest group in CAF Champions League. In face, we are a very good and experienced team.
Kwetu sisi ni mechi muhimu, ni mchezo ambao kushinda ni lazima. Tupo kwenye kundi gumu zaidi ligi ya mabingwa Afrika, lakini sisi ni timu nzuri yenye uzoefu.
We play at home. The
Tunacheza nyumbani.
preparation was like ideal, like we like, because cup game Tuesday.
Tulicheza mechi ya FA Jumanne. Tumekuwa na muda mfupi wa kujiandaa na mchezo huu, lakini tuko tayari kutoa kilicho bora zaidi kwa ajili ya mashabiki wetu.
We have a short time prepare for this game, but we are
Tutajitahidi kushinda mchezo ikiwezekana katika njia nzuri.
give all the best for our fans, for Wananchis, and try to win the game in the best way possible.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kazi yao walimu washamaliza jinsi ya kutupanga na kuhitaji nini tukacheze katika mchezo wa kesho, na tunaahidi kwa 100% kupambana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huu. Katika kila mchezo una umuhimu wake na kila mchezo huwa anachaguliwa mtu special kwa ajili ya mchezo huo, lakini sisi kama wachezaji kazi yetu ni kumpa support mwenzetu na kwenda kuipambania siku yake na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari wote kuweza kuipambania siku ya Pacome, lakini mimi kama mchezaji, kama kiongozi wake pia nikimwangalia mchezaji kama Pacome ni mtu ambaye yuko tayari na naamini atafanya makubwa katika mchezo wa kesho na ataweza kuibeba timu pia katika mchezo huo. Morali kwetu kama wachezaji iko juu sana kwa sababu katika kila msimu tunakuwa na mipango yetu, tunakuwa na matarajio yetu ambayo tushayapanga kwa ajili ya kuyafikia katika msimu huo. Kwa hiyo jambo la kwanza tushalimaliza ni kuingia group stage, lakini kilichobakia sasa hivi ni kwenda katika hatua inayofuatia. Na sisi kama wachezaji tuko tayari na tuna morali na tuna hamu pia kwa ajili ya mchezo wa kesho kupambana ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia katika nafasi inayofuatia.
Kwa upande wa kocha mkuu wa CR Belouizdad Marcos Paqueta amesema mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini mashabiki watafurahia soka safi kwa sababu wapinzani wao Yanga wanapenda kucheza mpira kama ilivyo kwa timu yao.
I hope the game will be very nice game for the fans can show and because I know Tanzania have a Yanga have a nice team.
Natumaini mchezo utakuwa mzuri sana. Mashabiki wataona mchezo mzuri kwa sababu najua Tanzania ina timu nzuri.
They like to play football like us, and I hope the game is be everybody to enjoy this game.
Yanga ina timu nzuri, wanapenda kucheza mpira kama sisi. Natumaini kila mtu atafurahia mchezo.
From the beginning, I saw our group.
Kutoka mwanzo niliona kundi letu ni gumu. Huwezi kufuzu kabla ya michezo, unapambana mchezo kwa mchezo.
It's so strong group. It's not say the qualify before the games.
Tulishinda mchezo uliopita nyumbani dhidi yao, lakini ni mazingira tofauti kwa sasa.
You try the game by game. I think it's most important game today.
Tuko tayari kwa mchezo huu na malengo yetu ni kufuzu.
We won last game against them in home, but it's different situation now. You ready for this game? Our objective is for qualifying. That's so.
Huo ni mchezo baina ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao utapigwa kesho kuanzia majira ya saa 1 za jioni pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini nikurudishe japo kwa uchache kule Ivory Coast ambako Simba anapambana na Asec Mimosas. Tayari kikosi cha wanaume 11 watakaoitetea bendera ya Simba Sports Club hiyo hapo kimewekwa wazi. Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Shemalon, Inonga Baka, Babaka, Tibazon Kiza, Kanute, nani yule mwingine?
Jobe.
Jobe Ngoma pamoja na Chama.
Yes.
Hao ndo watu 11 watakaoanza katika mchezo.
Watakaoanza.
Haya, hicho ndo kikosi cha Simba, na kama unavyomuona huyo mwamba Clatous Chota Chama naye kawekwa pale kwamba bwana leo sasa hii ni kwa ajili yako. Michael, unakitazamaje hicho kikosi kuelekea katika mchezo huu?
Kikosi hakijabadilika sana, ni kile kile ambacho kimekuwa kikicheza kwenye michezo kadhaa na kimekuwa na rekodi nzuri kidogo. Simba kwenye michezo yao mitano ya mwisho ya hapa nyumbani nafikiri wameshinda michezo minne na wamepata sare mechi moja dhidi ya Azam FC pale Kirumba Mwanza.
Wamepata ushindi mara 4. Wametoka sare mechi moja. Naam. Naam.
Wako kwenye njia nzuri, yani wako kwenye ule mstari wa ushindi, yani mstari wako kwenye mstari wa ubora wao. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ameweka kikosi kile kile ambacho kimekuwa kikimpa matokeo kwa muda wote ambao amekuwa nao katika mechi za mwisho. Mechi ya mwisho kumbuka ilikuwa dhidi ya JKT Tanzania.
Na
Ingawa kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza kwenye kikosi, lakini wengi walicheza, walitumika katika siku za hivi karibuni.
hawakucheza.
Ni kikosi ambacho unaona kimechanganya wageni, lakini wageni wenye uzoefu. Hapa namzungumzia Ntibazokiza pamoja na Chama. Unaona pia kuna Aishi Manula, experience ya kutosha, Shomari.
Wewe unazungumzia wageni katika maana gani? Chama ni mwenyeji sana.
Yani namaanisha kwa maana ya foreigners, wageni kwa maana ya wale ambao si wazawa, ndio maana nazungumzia hivyo.
Aha.
Lakini naona pia amekuwa na Ngoma moja kati ya viungo ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana tangu amejiunga na klabu ya Simba. Ni mzuri kwenye kuchezesha, ni mzuri kwenye kunyang'anya mipira, ni moja kati ya viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi.
Tuwatakie kila la heri Simba.
Kila la heri kabisa.
Kila la heri kwa mnyama Simba katika mchezo huo unaotarajiwa kuanza majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Tanzania. Turejee kwenye taarifa kuhusiana na Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Michael, tumemsikia Michael Gamondi, tumemsikia Job, lakini pia tumemsikia kocha wa CR Belouizdad, wote wakiuelezea huu mchezo. Uwepo wa wachezaji wawili ambao wamechukua uzoefu wa siku za karibuni katika michuano ya kimataifa kwa ngazi ya taifa, michuano bora kabisa, Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra. Katika mchezo huu ambao Yanga kalenda kama hii katika mchezo wa awali walipoteza kwa mabao 3-0. Mchango wa hawa ambao wametokea katika AFCON unafikiri unaweza ukawa kwa kiasi gani katika mchezo huu? Experience yao.
Hawa ni wachezaji bora ambao wako kwenye klabu ya Yanga, lakini pia before walikuwa bora, na ndio maana pia hata national team waliwaona wakawaita kwenye timu ya taifa. Si rahisi sana kwenda kuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali.
Mali
Sio rahisi. Yaani nikisema sio rahisi nafikiri watu watakuwa wananielewa. Ni kikosi chenye utajiri wa wachezaji wengi sana. Wengi wanacheza ligi mbalimbali. Inawezekana ni ligi kubwa kuliko hata ya kwetu, lakini bado ligi yetu kwa ubora wake, kwa mileage inayopata, Diarra ameonekana na amekuwa na uwezo mkubwa, amekwenda kuchukua golikipa namba 1. Hajaitwa tu, ameenda kuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha AFCON cha Mali, mashindano yaliyoisha hivi karibuni.
namba 1
Aziz Ki naye pia amekuwa na ubora mkubwa, ameanza mara kadhaa na mara kadhaa ameanzia benchi, lakini amekuwa sehemu ya kikosi cha Burkina Faso.
ya kikosi cha Burkina Faso
Si kwenda kwa ajili ya kukaa benchi, amecheza na kuna baadhi ya mechi ameanza. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu ndiko ambako walionekana wakiwa na ubora mkubwa. Aziz Ki amekuwa na ubora mkubwa sana, amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi, kitu ambacho pia kinampa pia wakati mzuri pia kocha Gamondi kuendelea kuwa nao, kwa sababu anaamini kabisa wao kuwepo. Hiyo experience ya AFCON, wamecheza mechi ngumu, wamekutana na wachezaji wengi ambao ni wakubwa sana katika bara la Afrika, pengine hata duniani kwa ujumla, lakini bado wameendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo uwepo wao pia nafikiri wanaweza wakawa moja kati ya chachu kubwa sana kwenye timu kushinda, ikianikizwa na hiyo slogan yao ya kwamba Pacome Day si kitaalamu zaidi. Hiyo nao pia inaenda kuweka chachu pia ya wao kwenda kufanya vizuri. Lakini Yanga wana kitu ambacho kinawasukuma zaidi. Wakitazama kioo nyuma wanaona kabisa walifika fainali ya kombe la shirikisho. Sio jambo dogo, yani sio jambo dogo kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kwa sababu klabu ni nyingi na klabu bora ziko nyingi pia, lakini walipambana wakafika hatua ya fainali. Kwa hiyo wakiangalia kwamba tulifika hatua ya fainali kombe la shirikisho, kwa nini tushindwe kufika huku kwenye hatua hiyo ambayo wamejiwekea?
kufika.
Nakumbuka kama nitakuwa niko sahihi, Yanga wameweka wafike robo fainali, kama nitakuwa niko sahihi, kama nitakuwa nimechanganya kidogo mtaniwea ladha, lakini wao lengo lao ni kufika robo fainali. Lakini wakati mwingine unaweza ukaweka kufika robo fainali, ukafika robo, uwezekano wa kufika nusu ukawepo, ukafika nusu pia. Kwa hiyo nafikiri
Nakumbuka hata msimu uliopita Michael, kwenye kombe la shirikisho Yanga hakuwa ameweka malengo ya juu sana, lakini kadri alipokuwa akisogea hatua moja, ile kiu na hamu ya kupata mafanikio zaidi inakuwa kubwa, kisha wanaendelea kupiga hatua.
naam, ya juu sana, yes, ya mafanikio. Naam.
CR Belouizdad wamefanya mazoezi yao ya mwisho jioni ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wa kesho.
Naam.
Mchezo wa kwanza Yanga alipoteza 3-0. Kocha wao ameahidi kwamba kesho watacheza kama ambavyo Yanga wanapenda kucheza. Unawatazamaje CR Belouizdad?
Mimi kocha nimemuelewa kwa sababu anajua ugumu wa timu ambayo anaenda kukutana nayo.
Unajua kwenye mpira wa miguu mtu akiona timu imefungwa goli tatu anaweza akasema wamefungwa goli nyingi sana. Of course inategemea, wakati mwingine unafanya makosa unafungwa, lakini haiwezi ikawa mwisho wa ubora wa timu fulani. Kwa hiyo naamini kabisa hata mwalimu umeona toni anayotumia au lugha anayotumia, anazungumza akiamini kabisa kesho ana mchezo mgumu. Ukizingatia anacheza na timu ambayo imefika fainali kombe la shirikisho, lakini pia anacheza ndani ya Benjamin Mkapa. Kama unavyojua Benjamin Mkapa ina utofauti wake Afrika. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni uwanja ambao umekuwa maarufu sana Afrika na kwenye mashindano ya klabu Afrika.
Na hatoki mtu,
Ni eneo ambalo limekuwa gumu kwa sababu unakutana na uwanja ambao ni mzuri, lakini pia licha ya uzuri wa uwanja, sina maana kwamba pengine viwanja vingine sio vizuri, hapana. Namaanisha uwanja mzuri, lakini pia uzuri huu unaozungumzia mimi unamaanisha wale mashabiki ambao wanakuwa wamejaza siti 60,000 za uwanja zinakuwa zimejaa.
unachagizwa na
Unajua si kila uwanja unaweza ukaingia ukawa umejaa. Tumeona AFCON pia kwenye baadhi ya mechi hakukuwa na watu wengi, lakini Benjamin Mkapa nakwambia mechi ya kesho ya Yanga kwa hamasa ambayo wameifanya, tunatarajia kuona siti 60,000 zote zikiwa zina watu wakishangilia timu.
60,000
Kwa hiyo kuna atmosphere fulani ambayo watu wa timu kutoka kaskazini na kwingine magharibi na wapi wanakutana nayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pia inafanya wachezaji kujituma zaidi, kuona kwamba kwa nini tuangushe watu 60,000 wamefika hapa, watu 40,000, watu 45,000. Kwa hiyo kuna hiyo nguvu ya ziada ya mashabiki ambayo kiukweli tuwe wa kweli, yani kwenye upande wa mashabiki kwa klabu zetu zimekuwa zikijitahidi sana kuhamasisha na watu wamekuwa wakiitikia mwito wa kwenda uwanjani. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri kama alivyosema mwalimu pia wa CR Belouizdad. Ingawa naamini Yanga kesho pia ana kazi ya kufanya, kwa sababu kwanza yuko nyumbani, pili ana mashabiki wake ambao ni wengi zaidi uwanjani, tatu analazimika kushinda.
CR Belouizdad hao.
Yes, hawa ni CR Belouizdad. Analazimika kushinda kwa sababu yuko nyumbani. Kwa hiyo always yeye atakuwa na,
Ugumu wa hili kundi na kila timu kuwa na nafasi ya kuweza kufuzu unaofanya kuwa mchezo wa aina gani? Wa kuviziana, wa kushambuliana zaidi, mchezo wa aina gani hasa?
siamini kama kesho kuna timu itapaki basi, kwa sababu hii ni mmoja kati ya mechi mbili zilizobaki ambazo kila timu inahitaji ushindi.
Wananchi umeona eh?
Wananchi nimewaona. Na hapa wako mazoezini.
Avic Town.
Yes, wako mazoezini na unaweza kuona pia kikosi, unaona kabisa kina Ali, kina ukisikiliza hao wachezaji wanavyozungumza, unaona kabisa kesho burudani itakuwa nzuri.
Umezungumzia mashabiki na namna ambavyo huwa wanachagiza sana. Tuelekee kwa afisa habari sasa wa Young Africans Ally Kamwe. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amefunga zoezi la hamasa ya mashabiki katika kituo cha mabasi cha kimataifa cha Magufuli kilichopo Mbezi, Dar es Salaam, ambapo amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, huku akiongoza kwa mfano katika shughuli ya uuzaji wa tiketi kwa mashabiki waliojitokeza.
Hamasa inakwenda vizuri, kwani inakwenda vizuri, na leo tumekubaliana hapa stendi ya Magufuli hapa Mbezi ndio tunafunga zoezi letu la hamasa hapa kwa siku ya leo Mbezi Magufuli. Hamasa imekuwa kubwa sana, watu wengi wamejitokeza, na hii inaonyesha kwamba wananchi wako tayari kwenda kuunga mkono timu yetu siku ya kesho. Itakuwa mchezo mgumu, lakini naona wachezaji wanaona hamasa ambayo inaendelea, wanashuhudia namna ambavyo wananchi wamehamasika. Hii ni ishara kwamba kesho tutakuwa na siku nzuri sana pale Benjamin Mkapa.
Mashabiki wamejitokeza, wanachama wengi wamekuja kukata tiketi. Kwa aina yake umekuwa mstari wa mbele kulisimamia zoezi hili la ukatishaji tiketi. Neno lako kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa.
Mafanikio ya hamasa tunayoifanya ni uwanja kujaa. Kama hawatakata tiketi, maana yake uwanja hautajaa. Lakini naona hamasa imekuwa kubwa sana, 5,000. Hamasa imekuwa kubwa sana, wananchi wamehamasika, wanataka kuja uwanjani. Ndio maana nikawaambia hapa tunapokuja leo Stadium Magufuli, tusije tu kuzungumza, tuje pia kukata tiketi, watu wapate tiketi zao hapa hapa. Tunakwenda kwenye kilele cha Pacome Day tukiwa na nguvu, tukiwa na hamasa kubwa, na naamini matokeo yatakuwa upande wetu. Yanga bana haijawahi kufeli inapokuwa pamoja. Wana Yanga hivyo wamehamasika, wanakata tiketi kwa wingi, wako tayari kwa ajili ya mechi. Hatuwezi kufeli, niamini mimi.
Tumeona ulipoanza kuzungumzia Pacome Day ni husika wa bleach.
Baadaye na wewe mwenyewe umevaa husika, unazungumziaje husika huo?
Bana, Pacome Day huwezi kuhamasisha watu alafu huko mstari wa mbele. Nimehamasisha wanayanga na wameitika, wameipokea Pacome Day. Wamekuwa tayari kuhakikisha wanamuunga mkono mchezaji wao. Na mimi nikawaambia na kadi nikawaambia mwenyekiti wa wasemaji, na mimi napiga bleach, tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunakwenda Benjamin Mkapa, tumependeza wote na bleach zetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wanayanga, wamepokea vizuri hamasa ya Pacome Day na imekuwa kubwa kubwa kweli kweli. Twende kwa wingi kesho Benjamin Mkapa, tupendeze na bleach zetu, mambo yatakuwa mazuri naamini.
Bila shaka timu ya habari haidaiwi tena kwa kufanya hamasa kubwa, kwa kuwahamasisha wanayanga. Neno lenu sasa kwa kikosi cha Yanga, mnawaambiaje wachezaji kuhakikisha hawavunji moyo siku ya kesho?
Wachezaji wa Young Africans, tumemsikia captain leo Dickson Job anasema wameona hamasa ya watu, wameona mwamko ulivyokuwa, wako tayari kwenda kupambana. Wao kama wamesema hivyo, sisi nani tubishi? Sisi tuko tayari kuona jasho lao likivuja siku ya kesho, matokeo ya mazuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa sisi.
Ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alipokuwa katika kituo cha kimataifa cha mabasi cha Magufuli pale Mbezi, akiendeleza hamasa na amsha amsha kuelekea katika mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani, usiondoke. Tena katika Mshikemshike Viwanjani, jina langu ni Moses Mohamed. Tunaendelea kuiangazia michezo miwili ya kimataifa, Simba Sports Club ikiwa ugenini dhidi ya Asec Mimosas, lakini Yanga kesho atakuwa uwanjani dimba la Benjamin Mkapa kukabiliana na CR Belouizdad. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga wenyewe wametamba kwamba timu yao ina ubora mkubwa, hivyo itapata ushindi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya CR Belouizdad.
Siku moja pekee ndio iliyosalia kuelekea katika mchezo ambao wananchi Young Africans wanaosubiria kwa hamu siku ya kesho watakapomkabili CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumefanya mahojiano na mashabiki wa Yanga wakieleza hisia zao kuelekea mchezo huo. Wenyewe wakiri si mchezo mwepesi, lakini wanaamini timu yao inakwenda kuvuna alama tatu.
Kwa Yanga kwa siku ya kesho, siku ya Pacome Day, tumejipanga vizuri. Tumejipanga kumchakaza mtu goli 5. Goli 5 kesho tunamchakaza mtu. Pacome goli 1, Aziz Ki goli 2, Msonda atapiga naye goli 1. Kwa pale goli 5 kesho tutashinda. Kesho karibuni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuje tuifurahie timu yetu ya Yanga. Karibuni sana.
Rasta Safi tumejitolea kuwapaka bleach watu ni kuelekea siku ya kesho hapa Pacome Day, na kama unavyoona leo tuko katika ni viwanja vya Magufuli hapa stendi, na kesho kuanzia asubuhi tutakuwa pale Taifa nje kwa kuhakikisha mashabiki wote wa Yanga wanakuja pale wanapiga bleach afu ndo wanaingia kutazama mechi. Swala zima la mchezo, timu imejipanga vizuri, na jana nilikuwepo nimeona mazoezi waliokuwa wanafanya. Kwa hiyo sisi tunaamini tuko vizuri, na ndio maana hata maandalizi yetu yanakuwa kama hivi mazuri.
Mchezo wa kesho mimi naona kwangu naenda kushinda kwa sababu kila mmoja na kwake. Mimi kesho naenda kulipiza kisasi. Kesho na hakika yule namtandika goli hizo tatu mapema sana. Hivyo naambia wana Yanga waje sana uwanjani, waje kwa wingi. Kikosi changu nakiamini, tuko vizuri na tunaenda kupambana ili tuweze kupata pointi 3.
Na hakika ya Mungu atatupa ushindi, wachezaji watapomasi vizuri, matokeo tutayapata, tutaenda robo finali.
Na uhakika kesho saa 1, saa 1:30 kuna goli linaingia. Alafu kikubwa ni kwamba kule waliko Belouizdad wajue kabisa wakija huku wanaondoka patupu, kwa sababu naziona goli 3 na pointi 3 na kisha tunavuka kwenda robo finali.
Mchezo kesho utakuwa ni mzuri, utakuwa ni mchezo tu wa wazi, sio mchezo nyembamba mno. Utaonekana dhahiri shairi, utaonekana timu iliyojiandaa vizuri kwenye mashindano ni ipi. Dhahiri shairi ni Yanga ambaye yuko nyumbani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunayasubiri haya haya sasa hivi. Tunataka kumuonyesha kwamba sisi tunajua, sisi tuna uwezo. Wale walitubahatisha Sasa hivi hawezi kutubahatisha.
Mchezo wetu wa kesho hakuna kitu kingine sisi tunachokitaka zaidi ya ushindi. Na namshukuru Mungu, viongozi wamejiandaa vya kutosha, lakini pia wachezaji nao wameupokea mchezo, wana morali, wana hali. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kesho sisi ni ushindi.
Naam, ni mashabiki hao wa Young Africans wakitamba wakiendelea kujipamba kuelekea siku ya kesho Pacome Day kitaalamu zaidi. Mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad utapigwa saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kutokea hapa Magufuli Basi Terminal, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Nalo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linatambua kuwa kesho Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Young Africans ya Tanzania dhidi ya CR Belouizdad ya kule Algeria. Hivyo limechukua tahadhari zote za kiusalama kabla, wakati na baada ya mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga na Belouizdad kukamilika. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi kanda maalum, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo la polisi Muliro Jumanne Muliro.
Kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limechukua tahadhari zote za kiusalama katika uwanja ule, katika maeneo yanayozunguka, ndani na nje, na kwenye barabara zote ambazo zinakwenda kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Miongoni mwa tahadhari ambazo Jeshi la Polisi limechukua ni kutoruhusu kwa mtu yoyote kuingia kwenye uwanja huo akiwa na silaha, isipokuwa tu baadhi ya watu wanaofanya kwenye vyombo vya dola, hao wataruhusiwa. Narudia, ni marufuku kwa mtu yoyote kwenda kwenye uwanja ule kuangalia soka huku akiwa na silaha, isipokuwa baadhi ya vyombo vya dola ambavyo vitakuwa na majukumu maalum ya masuala ya kiusalama. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawataka wapenzi na mashabiki wote wa soka kushangilia, lakini kwa kuzingatia kanuni na taratibu za uendeshaji wa soka. Jeshi la Polisi halitasita kuchukua hatua za kisheria litakapoona dalili au viashiria ya vitendo vyovyote ambavyo vinaweza kupelekea kutendeka kwa vurugu au makosa mengine katika uwanja ule. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua zozote za haraka za kisheria likiona dalili au vitendo ambavyo vinaweza kuashiria kutokea kwa vurugu, masuala ambayo ni kinyume na taratibu za uendeshaji wa soka katika uwanja ule.
Timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeanza vibaya kampeni ya kuwania kufuzu kwa michuano ya Olimpiki baada ya kukubali kipigo cha mabao 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Afrika Kusini Banyana Banyana katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa leo jioni kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Hebu tazama mambo yalivyokuwa magumu kwa Twiga Stars katika mchezo huo hii leo.
Za Banyana Banyana, bao moja zuri sana, wako ardhi ya nyumbani. Ilianzia hapa ikiingizwa cross moja mujarabu sana, imemalizwa kwa uwezo wa hali ya juu sana. Najat Idris Abbas hakuwa na cha kufanya pale. Haya, Magaya ameleta kona ile, haijazaa mafanikio. Anapambanishwa tena ndani ya box, nafasi team captain yuko pale, achia mkojo, anaandika bao la pili, wanaandika chuma ya pili, anakwenda kupiga Snake and the Mark Shadow 2024 itakayochezwa Ufaransa. Aliingia hakuwa muoga muoga, akapiga hesabu zake Christina Tembi Atlana na kuandika bao la pili kwa South Africa. 12 ilifunga la kwanza, 11 na funga la pili.
Ni baada ya mpira wa pili ambao aliupata, safu ya ulinzi ya Twiga Stars ilikuwa imemwacha kwenye eneo.
Imepenyezwa pasi ile, nafasi kwa South Africa kuandikisha bao la tatu kama ataweza. Inawekwa ile nzuri mno kwenye kamba. 3-0. Wamekubali Twiga Stars, wamekubali aishe. Maharamia kutoka South Africa wanakuja kucheza gili gili.
Na anakwenda kushangilia kwa nyodo kabisa.
Kwenye mpira wakati mwingine unaweza usicheze vizuri kwa maana ya kumiliki mpira, lakini ukatengeneza nafasi na ukazitumia. Tumeanza mechi vizuri dakika 10 za mwanzo, lakini kwa bahati mbaya tukaruhusu goli na goli ambalo lilitupa muda mrefu kidogo kukaa vizuri kwenye shepu yetu. Kipindi cha pili nacho pia kama ambavyo kimejitokeza tena kama kipindi cha kwanza, tumeruhusu tena goli la mapema, na kwa kweli kwa kazi kubwa sana kuwarudisha wachezaji wetu kwenye shepu yao. Lakini mwisho wa siku bado tunatoka ruhusu na kosa nyingine la goli la tatu. Kwa yote kwa yote niseme kwamba niwapongeze wapinzani wetu, wameweza kutumia nafasi vizuri, wamepata nafasi 4 na nafasi 3 wamezimalizia. Tumekuwa na shida kwenye kushambulia leo, hatukupoteza nafasi nyingi za kufunga na tuna kazi ya kufanya kwenye safu ya ushambuliaji pamoja na kiungo kuhakikisha kwamba tunapata nafasi za kufunga ili na sisi tuweze kupata magoli kwenye mechi inayofuata.
Bakari Shime huyo kocha wa timu ya taifa ya wanawake, timu ya soka wanawake Twiga Stars. Michael, nini maoni yako kuhusiana na huu mchezo? Nini analysis yako?
Ulikuwa mchezo mzuri japo kwa matokeo sio mzuri kwa sababu tumeruhusu goli 3. Lakini nafikiri mwalimu amezungumzia sehemu ambazo zimemgharimu leo. Lakini kwa mimi binafsi nilichokiona, uzoefu ulichukua nafasi sana. Unajua hawa South Africa soka la wanawake wameanza miaka 30 na iliyopita. Kwa hiyo wana uzoefu. Huyu Gatrana ambaye ni nahodha ambaye amefunga goli la pili kama nitakuwa niko sahihi. Ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Huyu ndo alifunga goli la dhidi ya Congo DR kule Kinshasa, lakini pia akaja kufunga magoli mawili kule nyumbani. Kwa hiyo nafikiri experience, lakini pia wana wachezaji wasiopungua 7 ambao wamecheza Olympic 2016. Kwa hiyo
Sawa, kila laheri kwa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars katika mchezo wa marudiano unaotarajiwa kuchezwa tarehe 27 ya mwezi huu wa Februari kule Afrika Kusini. Timu ya Singida Fountain Gate imesafiri kwenda mkoani Tabora tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Februari 25 dhidi ya wenyeji Tabora United kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ofisa habari wa timu hiyo Hussein Masanza amezungumzia hali ya kikosi chao na matarajio yao kwenye mchezo huo.
Kikosi cha timu yetu kinafanya safari kutokea hapa jijini Mwanza kuelekea Tabora kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu, mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United. Tunaenda kucheza mechi hiyo tarehe 25 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Ni mchezo wa ugenini, mchezo mwingine muhimu kwa timu yetu kutafuta alama tatu. Yes, hatukuwa na matokeo mazuri kwa hivi karibuni, lakini tayari timu yetu imeanza kuimarika na ina dhamira ya kwenda kufanya vizuri ugenini. Kwa niwaombe tu mashabiki wa timu yetu ambao wapo Singida na maeneo ya jirani, lakini pia walioko Tabora na pande mbalimbali waweze kufika kushuhudia mchezo huo utakaochezwa tarehe 25 saa 8 mchana katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mchezo muhimu, tunahitaji sana matokeo muhimu kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha katika msimamo wa ligi. Bado hatufanyi vizuri, tunakiri hilo kutokana na changamoto ambazo zimepitia kwenye timu yetu. Bahati nzuri tayari wachezaji wetu Yusuf Kagoma na Abdulmajid Mangalo ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha wapo kwenye hali nzuri na wameanza kurejea. Yusuf Kagoma tayari amesharipoti kambini na ameungana na timu na tunatarajia hivi karibuni Abdulmajid Mangalo naye pia ataungana na kikosi. Hawa wanaenda kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi, lakini pia safu ya kiungo ili kuimarisha ile Singida ambayo watu wamezoea.
Baada ya ujio wa UFM mkoani Shinyanga, wakazi wa mkoa huo wamesema sekta ya michezo inakuwa kwa kiwango kikubwa. Wakizungumza na Azam Sports, baadhi ya wakazi hao wamesema wamekuwa na shauku kubwa ya kupata matangazo ya UFM Radio ambayo imesheheni habari mbalimbali zikiwemo za michezo. Kasisi Costa anaripoti kutoka Shinyanga.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoa jirani na nchi jirani za ukanda wa maziwa makuu mjini Shinyanga, ambapo timu ya UFM iko hapa kukita kambi, lakini kikubwa zaidi kwa sasa kinachofanyika ni kipindi cha michezo cha UFM Live, na kusema kwamba sasa wanakwenda kubadilisha na kukuza vipaji vya michezo kutokana na ujio wa UFM ambayo imekuwa ikifanya michezo mingi ama vipindi vingi vya michezo na kutoa uchambuzi wa kina.
Pia ujio wa UFM kwangu mimi umenifurahisha sana. Ni redio ambayo naipenda. Kitu kinachosababisha hadi naipenda ni haswaswa ni taarifa habari, michezo.
Ujio wenu wa UFM hapa Shinyanga tumejisikia vizuri sana, yani vizuri sana. Nilikuwa namsikia tu kwamba Salama Ngale, Salama Ngale, nilikuwa namuona tu kwenye TV pale, kwenye uchambuzi pale nani Azam TV, wote wakina Omar Katanga na Barwani Muza.
Mapema asubuhi timu ya UFM imefika katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Alexus Kagunze, ambaye amebainisha kwamba timu yake ama halmashauri yake iko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba inakuza na kuimarisha sekta ya michezo ndani ya manispaa yake.
Kuna baadhi ya halmashauri hapa nchini zinamiliki mpaka timu zao kabisa, ikiwemo Kinondoni, Mbeya, zinamiliki vilabu vyao vya soka, vinacheza ligi kuu. Wengine Mbeya wameshuka daraja, lakini si jambo geni na si la ajabu. Hapa mna mpango wowote?
Kwa sababu bajeti hizi zilizopita tulikuwa na michezo sana, ila tulikuwa tumeweka michezo bajeti ndogo kwa ajili ya kusapoti wanafunzi wanapoenda UMITA, SUMITA au UMISETA, lakini tumeandika barua ofisi ya Rais TAMISEMI kubadilisha shule hii ambayo inaitwa Shinyanga Girls, tutaka kuifanya shule kwa shule ya michezo, yaani vipaji vingi viwe pale, lakini hatujaweza kutenga fedha kwa ajili ya kutengeneza uwanja, ila kila shule tumeweza kupeleka vifaa vya michezo, kwa mfano mipira, wale wanaocheza wanaokimbia riadha tumeweza kuwapa vifaa ili waweze kucheza. Sasa hapa vile vile tutaanzisha, tutaweka mipango mizuri, ila kwa karibuni tumekuwa tukisupport timu mbalimbali ikiwepo hizo timu ya Stand United tumeitwa, tumewasupport kadri tulivyoweza ili waweze kushiriki hiyo championship ambao wanashiriki.
Kutoka hapa kituo kikuu cha mabasi mjini Shinyanga, ambapo kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni zoezi la U Live likiendelea hapa, ama kipindi cha U Live kikiendelea hapa. Naitwa Kasisi Costa wa Azam Sports.
Kama ilivyo ada, hii leo studioni nipo na ugeni kutoka chama cha Pool Table Tanzania TAPA. Hawa ni wageni niliokuwa nao hapa ni Norbert Kobelo, Frank Pama pamoja na Dennis Lungu.
Dennis.
Karibuni sana.
Asante.
Kubwa zaidi lililotuleta hapa ni kuzungumzia mashindano ambayo nyinyi mmeandaa. Frank, wewe kama mratibu, no, Norbert kama mratibu wa hayo mashindano. Awali nataka kujua tu ni nini ambacho hasa ni lengo la haya mashindano ambayo mmeandaa hivi sasa na tunapozungumza yanaendelea.
Malengo yetu katika mashindano tulioandaa ni pool kuchezeka. Pool kuchezeka kwa wingi kila sehemu na kila mahala. Hilo ndio lengo kuu kutoka katika chama. Kama ilivyoada kwa slogan yao, pool linatakiwa kuchezwa.
Pool inatakiwa kuchezwa, ndio maana mna mashindano ambayo mnataka sasa maeneo mengi zaidi ama kila mahali pool pate kuchezeka.
Yep. Pool
Mashindano ambayo mmeandaa na yanayoendelea hivi sasa yanakwenda kwa muda gani?
yatafanyika kwa siku mbili, kwa maana leo na kesho, alafu itakuwa imemalizika. Haya yanajulikana ni mashindano ya kila wiki. Kila wiki kunakuwa kuna mashindano, lakini wiki hii imefanyika kwa siku mbili kulingana na utofauti kidogo wa zawadi tulioiandaa.
Aha.
Ndiyo.
Hivi kumbe pool ina zawadi eh?
Yes.
Mi unajua sijawahi kubahatika kutumia zile fimbo.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana Frank Kapama.
Ndio.
Hebu niambie hali ya mchezo wa pool table hapa nchini mpaka hivi sasa ikoje?
Naweza nikasema kwa ufupi ni kwamba sasa hivi angalau pool inaanza kurudi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Unajua miaka ya nyuma kidogo pool ilikuwa na mwamko sana. Hapa katikati miaka kuanzia 2012 kuja mpaka miaka miwili nyuma ilikaa kidogo limepunguza ule mwamko wake, lakini kwa sasa naona watu wanaanza kuamka, wanalicheza kwa wingi, na pia hata mashindano yanayofanyika zawadi zake zinahamasisha kwa kweli, zinahamasisha. Ukiangalia hata shindano ambalo limeanza leo ambalo natarajia kumalizika kesho, zawadi zake ni kubwa kwa mtu kumwandalia zawadi kama ya TV sio kitu kidogo kwa kijana, sio kitu kidogo. Pamoja na kingamuzi cha Azam kilicholipiwa miezi miwili.
Kingamuzi cha Azam ambacho kimeshalipiwa miezi miwili.
Ndio.
Ili mtakuja tu kutueleza vizuri kwa nini imekuwa hivyo. Lakini nataka kufahamu wewe ni kama mjumbe wa uongozi wa shirikisho hili TAPA. Nini ambacho mpaka hivi sasa mnakiona? Mwanzo umezungumza ukisema kwamba at least unajaribu kuona mwamko, lakini mbali ya huo mwamko ni kitu gani kingine ambacho unachokiona pengine kwenye umri ama kwenye jinsi ke na me ule watu namna kujitokeza kwao, labda kucheza kwao, kama watu wanakwenda kujifunza utaalamu unapatikana
Naweza nikasema kwamba kwa sasa tunajaribu kurudisha mchezo uwe kwenye ubora wake, na ndio maana ukiangalia kunakuwa na mashindano ya kila wiki, lakini pia kuna mashindano ya kila robo mwaka yanakuwa ni makubwa ambayo yanaandaliwa na chama. Na ukiacha hivyo pia tunajitahidi kuhamasisha kwenye kila timu ya mchezo wa pool angalau wamuhusishe mwanamke. Yani ili uweze kusajili timu yako lazima uwe na mchezaji wa kike kuanzia mchezaji mmoja. Yani lazima pawe na mchezaji mmoja, ukiwa zaidi ya mmoja ni heri pia, lakini angalau pawe na mchezaji mmoja ili tuhamasishe wadada, na tunashukuru Mungu kuna wadada wanahamasika na wanacheza pool.
Dennis Lungu, wewe ni kocha, hebu tueleze kwanza kwa summary, kwa ufupi katika hayo, hao wachezaji wa kike wanajitokeza kiasi hicho, kwa sababu imekuwa ikizoeleka sana kwamba huu labda ni mchezo ambao unawahusu sana wanaume.
Ndio. Asante sana. Kwangu mimi the way ninavyoiona pool, unajua nimecheza professional pool miaka mingi sana kabla sijawa coach. So nimeona watu wengi ambao nilikuwa nao pool imewasaidia nini kwenye maisha. Na ukija kwenye nchi za Afrika mara nyingi wanachukulia pool ni mchezo wa kwenye baa hivyo. So kulingana na Tanzania Pool Association TAPA waliofanya kazi na kuandaa mashindano haya na kuhusisha wanawake ni kwamba tunaangalia gender issues ambazo zinaongeleka kwenye mitandao. We don't want to leave the women behind because pool is for everyone.
Ndio.
Na kwangu pool it is a game ambayo imetoa watu wengi mtaani ambao imewaepusha vitu vingi na kuwapa maisha. Kama hivyo unashinda TV na Azam TV, tunashukuru na masponsor wote ambao mnakuja kusaidia na uongozi wa TAPA wa sasa hivi, ni kwamba yani kitendo cha kuweka mashindano kila wiki watu wanakuwa committed and they are playing all the time, wanafanya mazoezi all the time.
Yeah.
So kuna mambo mengi yanafanyika mtaani. So you keeping the youth from that, kuweka kwenye pool and kuwapa maisha is something that is very personal for me. Ni kitu ambacho napenda sana.
Umesema they are playing all the time katika maana kwamba ndio wanapata muda wa kucheza pengine muda mrefu, si katika maana kwamba all the time katika maana kwamba saa 24, lakini at least wanapata muda wa kutosha kucheza.
Yes.
Kama mwalimu, unaona hiyo improvement? Wewe umecheza professional pool kwa muda mrefu, kwa Watanzania ambao umezungumzia mwanzo kitu kizuri kwamba watu wengi mtazamo, mapokeo ulikuwa kwamba mchezo wa pool ni mchezo wa kuwekwa katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya starehe.
Yes.
Lakini sasa tuko katika eneo ambalo tunaufanya kuwa ni mchezo wa kitaaluma, tunataka watu waende wakashindane katika hali ya kitaaluma. Ukitazama tathmini yako ya haraka inakuonyesha kwamba viwango vya hawa wachezaji vinakuwa, ile ari ya wao kujifunza kwa ajili ya kutaka kwenda kushiriki katika ngazi za kimataifa zaidi inakuwa kiasi gani?
Yani sana sana niseme. Nikisema kwa kiasi labda kwa percentage sijui niweke vipi, lakini ukiangana in the last 8 years pool ilipokuwa na ilipofika sasa hivi, ukiangalia mashindano ambayo tumeenda kucheza South Africa, tumetoka namba 2 na tumefungwa kwa point.
South Africa. Congratulations.
Tumecheza final na South Africans. Kwenye timu ya South Africa kuna African champion, kulikuwa na world champion Senzo, na looking at the players tulipotoka kwenye pool na sasa hivi tulipo kwenda kushindana nje, wao wako nyumbani, na tulipofikia na tulipo hapa sasa hivi, kwangu mi I'm so proud.
Congratulations.
Labda kwa kuongezea hapo kwenye hayo mashindano yaliyofanyika South Africa, Tanzania tulitoa mchezaji ambaye alipata pointi nyingi kuliko mchezaji
Frank.
Best player mashindano,
yoyote. Best player wa mashindano alitoka Tanzania.
na anaenda
Haya.
China ya dunia.
China kufanya mashindano ya dunia.
Hongereni sana na hongera sana kwa huyo mchezaji.
Nashukuru sana.
Nobeto, kwa kumalizia, kwa nini kisimbuzi cha Azam TV kimeshalipiwa kifurushi cha miezi miwili kwa mshindi wa mashindano haya ambayo umetuambia sasa yanakwenda kwa wiki wiki?
Kama nilivyozungumza awali, yani tumeamua kuweka TV, cha kwanza ni kuonesha utofauti wa zawadi, pili kuweka Azam ni yani ndio tunarudi pale pale tunazungumza, ni burudani
Ni burudani kwa wote.
Na ni wadau wetu.
kwa wote.
Kwa kumalizia, muda wetu si rafiki, nianze nawe Lungu, kama mwalimu, nini neno lako la mwisho kwa watu ambao wanajifunza, watu pengine ambao wanacheza kule ambao sio wanataaluma, sio professionals?
Ndiyo.
Nitaomba especially wazazi wasiangalie mchezo wa pool kama ni mchezo wa kwenye bar, ili wa encourage watoto wao, watu wakienda shule wanafanya kama recreation. Ukiangalia wakina Ronnie Sullivan, Tanzania tushawahi export players ambao wanacheza South Africa. So ni game kama darts, kama mchezo mwingine. Yeah.
Frank, wewe kama sehemu ya uongozi wa sasa?
Mi labda kwa kuongezea tu hapo, vijana wa sasa hivi wajitahidi kama wanaamua kuconcentrate wa concentrate, kwa sababu pool ni inawatoa tu kimaisha. Kwa mfano, nitoe tu mfano mmoja kwa haraka.
Kwa haraka sana.
Okay, mfano mmoja, haya mashindano yanafanyika China, mshindi wa kwanza anaondoka na kitita cha Tanzania shillings sio chini ya bilioni 1.2 kwenda, sio chini ya hapo.
Bilioni 1.2 sio chini ya hapo. Robert, wewe kama mratibu
Mimi kama mratibu nimekuja hapa kwa ajili ya mashindano.
utamlipia tena mtu miezi mitatu inayofuata?
Kabisa kabisa. Mshindi atakayechukua leo na muahidi ataongezewa miezi mitatu mingine inayofuata.
Ni mchezaji wa taifa huyu, sijui kama unajua hivyo. Na South Africa alicheza mashindano.
Sikuwa nafahamu.
Yes.
Hongera sana. Ndivyo ambavyo tumekamilisha Mshikemshike Viwanjani Ijumaa ya leo. Sasa twende tukageukie boli. Simba dhidi ya Asec Mimosas kule Ivory Coast, kesho ni zamu ya Yanga. Tusiache pool table kwa sababu kuna zaidi ya bilioni 1.2 kule China. Siku mwema.